Asanteni sana. La mwisho, sisi tulikuja hapa kwa amani, lakini wametupangia watu watupige. Wabunge, mjumbe wa hapa anatuwekea watu watupige, na anataka apige watu wake ambao walisimama kwenye foleni kumpigia kura. Akichukua left, sisi tutachukua right. Naona kijana wetu hapa ametosha. Kijana Ogeto si ametosha toshi? Ametosha toshi? Na mimi hii Nairobi. Nairobi ni wazi sio wazi? Ukitoka hapa nje unaona sewage. Gavana analala bado mpaka saa hii ako ulevini analala. Ukitoka hapa nje unaona barabara mbovu. Gavana bado anafanya nini? Analala. Ukitoka hapa nje vijana hawana kazi na wamama hawana kazi. Gavana anafanya nini? Tuchukue Nairobi tusichukue? Tumemaliza.
Asante sana. Sasa tumebakisha viongozi wawili peke yake, na kwa heshima ya Mheshimiwa Osotsi ambaye ni deputy party leader, yeye ameomba azungumze kwanza, alafu tutamuita governor. Na kabla hawajakuja, ningeomba Reverend uje uchukue hii sadaka spesheli ambaye hawa ndugu zako wamekuchangia kwa ajili ya shughuli yako. Tumeweka sisi sote pamoja hapa kwa ajili ya shughuli, lakini Wednesday utachukua 1 million kwa Sifuna na 300,000 kutoka kwa Mheshimiwa Caleb Amisi. Asante sana. Haya, kwa heshima kubwa nataka nimkaribishe naibu wa baba Raila Amolo Odinga ambaye pia ni seneta wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Asante, karibu.
Haya, haya, watu wangu wa mjambo, Mirembe, ekanore kumkono kwa Nyasaye, Mirembe. Haya, mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa kaunti ya Vihiga. Na jana nilikuwa kule Vihiga, nikawaambia leo nakuja hapa kwa kanisa. Wakaniambia ukifika Kawangware salamia watu wetu wa Kawangware. Umepokea salamu? Sasa Pastor Reverend umetusomea neno la Mungu mzuri sana. Ametuambia leo theme, amesema be strong in the storm. Yaani kuwa strong in the storm. Sisi tumekuja hapa mtuombee. Kwanza tulipoteza baba wetu Raila Amolo Odinga, bado tunalia. Namba mbili, baada ya kupoteza baba, iko watu wameingia ndani ya chama ya ODM wanataka kufuruga chama ya mzee Raila Amolo Odinga. Lakini sisi tumejitokeza, tumesema hatutakubali chama ya mzee Raila Amolo Odinga ifurugwe. Kwa hivyo Reverend, sisi tunataka maombi kwamba sasa tumeanza safari. Tumeanza safari ya kutembelea Wakenya, kwa sababu baba alikuwa na jambo ambalo anataka kufanya. Kabla hajaendelea mbele alikuwa anakuja kwa Wakenya. Si mlikuwa mnamuona hapa? Sasa sisi tumesema hatutavumilia tena. Tumetoka majeshi ya baba kuzuia wale ambao wanataka kufuruga chama cha ODM. Chama cha ODM ni chama cha wananchi, ni chama ambayo haijajua ufisadi. Sasa hivi pesa inabebwa kwa magunia, ile pesa ambayo ushuru iliongezwa, ile pesa ambayo imeibwa ya SHA, ile pesa ya housing tax wameweka kwa magunia, wanapatia.
Viongozi fulani wa chama cha ODM wakuje wavuruge, waanze kusema mambo ya two term hapo ndani. Kwa hivyo Wakristo wale mlikuwa mnapenda Baba Raila Amolo Odinga, tusimame na hawa viongozi tuwaombee. Tuseme shetani asi, shetani asi. Sasa kwa jamii yetu ya Waluhya, kwa sababu nakumanya mbe hano nyingi sana, si ndio? Mimi ni kijana yenu ya Vihiga County, na tulikuwa na mkutano pale Kakamega. Baba mwenyewe alikuwa pale Golf Hotel, mkutano wa chama cha ODM. Hawa ambao wanajaribu kutufukuza, kukandamiza ODM, walikuja pale wanasema kwamba huyu ndugu yetu ati afukuzwe kwa chama, ati anyang'anywe kiti ya Secretary General. Mimi nikasimama pale nikasema, mkifukuza Sifuna hata mimi naenda. Na baba mwenyewe alikuwa pale. Na sababu ya kutaka kufukuza Sifuna ni kwa sababu anasema Sifuna anaongea maneno, lakini nataka kuambia, kwa sababu mimi najua yale maneno yote Sifuna aliongea kabla baba akufe na yenye anaongea saa hizi ni maneno alikuwa anatumwa na baba. Kwa hivyo mimi kama deputy party leader, hakuna makosa ambayo Sifuna amefanya, na kama ndugu yangu mimi nitasimama na yeye. Jamii yetu ya Waluhya, mimi nataka kuambia, kama mlikuwa mnalia Masinde Muliro, kama mlikuwa mnalia Wamalwa, hao wamerudi kupitia kwa Sifuna. Na msimame imara na sisi, mtu asiwatishe vile mzee Ndola amesema. Sisi chama cha ODM ni chama kubwa. Nani alisema hatuwezi tukatoa rais? Hata baba mwenyewe aliuliza hiyo swali. Aliuliza, who told you? Who told you? We are capable of producing a presidential candidate. One of these leaders here will be our candidate in 2027. Mutasimama na sisi? Hebu nione kwa mkono. Haya, nataka muniimbie wimbo. Sijui kuimba sana, lakini nataka muimbie wimbo ambao unasema ubwami burisanga wimika, ubwami burisanga wimika.